Mnaweza mkatuambia mlionana wapi na vipi?
Na rafiki yetu mmoja ambao mimi namfahamu, yeye anamfahamu, akaunda group la WhatsApp ambao sasa wote tulikuwepo ndani mule.
What attracted you, labda tuseme, what attracted you to her? Or was it her who was attracted to you?
Nahisi ilianza kwangu mimi kwake. Dada alikuwa anatoka kazini, mimi nilikuwa nimekaa, kuna baa moja Kinondoni pale, nilikuwa nimekaa ina gorofa, nimekaa kwa juu. Sasa akiwa anatoka kazini, ile njia ni lazima apite. Sasa kila nikimpita hivi nilikuwa namuona, huyu mbona anazidi kuwa mzuri. Nilikuwa najiuliza kwamba ni kinywaji ninachokunywa ama ni kitu tofauti na hapo.
Alianza kumwambia mwenzake "I love you"?
Mimi nilimfuata yeye. Kunukuu maneno yangu exact, sijawahi kumwambia mwanamke maneno haya, ila mimi nataka future, my end game with you ni ndoa.
Right on the spot. Yani usiku huo umetoka kwenye mishe zako ukaenda straight to her ukamwambia those words.
Yeah.
What was your reaction?
He was just playing.
Yeah,
Sababu ilikuwa usiku like saa 7 usiku. Yeah, saa 7 usiku.
Na wakati huo ulikuwa kwenye mahusiano au?
Yeah, ilikuwa kwenye mahusiano lakini it was a long distance relationship.
Kwa hiyo hapo jamani, nyie ambao mko mbali. Anyway, that's a story for another day. Lakini distance.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.